Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ukisikia neno umafia ndio huu, na hivyo ndivyo utakavyoweza kusema. Na hii ni mara baada ya Yanga kufikia mwafaka mzuri na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Zanaco FC kutoka nchini Zambia, Moses Phiri. Phiri ambaye alikuwepo kwenye mipango ya kusajiliwa na klabu ya Simba katika dirisha la usajili lililofunguliwa mnamo Desemba 15 mwaka jana, huku watani zao wa jadi Yanga ikisemekana ya kwamba wamewapiku na kuweka mkwanja mrefu zaidi kwa Moses Phiri, na hivyo Moses Phiri kuikataa ofa ya Simba na kuikubali ofa ya klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Klabu ya Yanga ikiwa imekamilisha usajili wa wachezaji wanne mpaka sasa, Salum Abubakar Shoboi, Abdultwalibu Msheri golikipa huyu, lakini pia Kinda Dennis Nkane kutokea Biashara United pamoja na Chrispin Ghushi. Lakini habari ambazo tumezipata kutoka huko nchini Zambia ni kwamba klabu ya Yanga imekwisha kumalizana na mchezaji Moses Phiri ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Zanaco FC ya nchini Zambia, na kwamba muda wowote kuanzia sasa basi atatua nchini. Ikumbukwe kwamba Simba ndio ilipanga kumsajili kiungo huyo ambaye anamudu kucheza namba 7, namba 10 na namba 11 kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya Luis Miquissone ambaye alitimukia kunako klabu ya Al Ahly ya nchini Misri. Lakini ishu nzima iko hivi: Phiri amefikia makubaliano mazuri na klabu ya Yanga mara baada ya kumpa ofa nzuri ambayo ni kubwa kuliko alikuwa amekewa na klabu ya Simba. Na mmoja wa mabosi ambaye anasimamia usajili ndani ya klabu ya Yanga alifunguka na kusema ya kwamba kiungo huyo amependekezwa na kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Yacouba Songne ambaye yuko nje ya uwanja akiuguza majeraha yake ya goti. Bosi huyo alifunguka na kusema ya kwamba kiungo huyo anatarajiwa kufanyiwa utambulisho ndani ya siku hizi mbili mara baada ya kutua. Sambamba na huyo, kuna Msauzi ambaye inaelezwa alitua nchini juzi usiku na kupokelewa na mjumbe wa kamati ya mashindano wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Saidi, na hivyo kesho, akimaanisha siku ya Jumatano, wanatarajia kufanya utambulisho mkubwa wa kiungo wetu mpya ambaye ametoka Afrika Kusini ambaye aliwahi kucheza soka la kulipwa nchini Ureno. Pia uongozi huenda ukafanya utambulisho wa Moses Phiri ambaye alikuwa akiwaniwa vikali na klabu ya Simba katika usajili huu wa dirisha dogo. Lakini pia kiongozi huyo aliongeza na kusema ya kwamba mara baada ya utambulisho wa viungo hao basi wataelekea kunako Unguja huko visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuungana na wachezaji wengine katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Lakini tulipomtafuta ofisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli ili alizungumzia swala hili zima la usajili, yeye alifunguka na kusema ya kwamba ni kweli kuna baadhi ya wachezaji tumekwisha kuwasajili na tutatoa taarifa rasmi ni lini tutawatambulisha, lakini tuwaahidi wana Yanga ya kwamba msimu huu tumepanga kufanya makubwa na kila mchuano tutakayoshiriki basi tutashinda na kuchukua kombe, tukianzia Zanzibar, lakini pia taji la Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League kwa mwaka 2021-22, lakini pia hata katika kombe la FA Azam Sports Federation Cup, basi yote tutahakikisha tunayachukua. Hiyo ndio ahadi yetu kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Hayo yalikuwa ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli akijibu swali ambalo tulikuwa tumemuuliza kuhusiana na swala zima la usajili. E bana, shukrani zangu za dhati kwa wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi tukuombe ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha guse alama ya kengele ili uendelee kuwa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote. Mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa na kuambia bye bye.